Future. Kwa na sisi ni the same kwamba kuna department ya ufundi, kuna department ya mashindano, hawa wote wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunatimiza yale mambo ambayo tunayataka. Kwa hiyo vitu kama issue kama scouting either ni ya ndani ama ni ya nje,
Wakati wa kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano Thabiti Kandoro kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Yaani ukishasikia mwenyekiti wa kamati ya mashindano, maanake unajua kwamba hapa kuna mambo mazuri ambayo yanaenda kuzungumzwa ama mambo mazuri ambayo anayaweka wazi Thabiti Kandoro kuhusiana na swala zima la usajili. Ndo habari ya mjini kwa sasa hivi, na tunaelekea mwishoni kabisa mwa kumaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 19-20. Thabiti Kandoro ana jambo la kuweza kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa Young Africans, na hizi ni taarifa njema, lakini pia ni masuala mazima ya usajili ambayo yanazungumziwa. Je, unataka kufahamu ni nyota yupi ambaye ametajwa? Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, kwa sababu Thabiti Kandoro atasikika hapa kwa karibu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa ku subscribe. Na sisi jukumu ni la kwetu kuweza kukuletea taarifa ama kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hakutuzungumzi sana lakini tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kilicho bora zaidi ama kukufahamisha taarifa ambazo zitakuwa zimethibitishwa na wahusika wenyewe. Klabu ya soka Young Africans kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano Thabiti Kandoro ambaye ameweka wazi na kuzungumza kuhusiana na nia yao ya kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao wanahitajika kwenye kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye msimu ujao. Nazungumzia msimu mpya wa 2021, lakini pia kuhusiana na mikakati ambayo wameiweka na kina nani pengine ambao wanaelekea kuweza kusajiliwa ama wanakaribia pengine kuweza kusajiliwa. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Thabiti Kandoro ambaye anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
kila kitu kipo kwenye plan tayari. Kiukweli halisi ni kwamba kama ulikuwa unafanya scouting, scouting inatakiwa ianze kabla hata dirisha dogo. Kwa baada ya dirisha dogo pale scouting inatakiwa iendelee, na is a very normal thing katika vilabu ambavyo vinaangalia future. Kwa na sisi ni the same kwamba kuna department ya ufundi, kuna department ya mashindano, hawa wote wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunatimiza yale mambo ambayo tunayataka. Kwa hiyo vitu kama issue kama scouting either ni ya ndani ama ni ya nje, ilikuwepo na ni kitu ambacho ni mtambuka na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siku ya mwisho ikifika kwamba tunafungua jambo fulani ili tuanze labda kwa ajili ya watu wapya, ni mwendelezo tu wa jambo, lakini kila kitu kinaenda vizuri. Hilo ni la department ya sheria, lakini sisi kama vilabu unajua lazima tufuate kanuni na sheria za TFF, lakini pia na FIFA kuhusiana na masuala ya transfer na release of players. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye plan. Kama kutakuwa kuna release, kama kutakuwa na transfer baadaye, ni vitu ambavyo tunasubiri tu muda ufike vifanyike. Kwa mazungumzo labda sijui kunatakiwa kufanya negotiation ya kufanya contract extensions kwa klabu yoyote inapofika muda kama Kama inavyoelezwa katika baadhi ya mikataba tajwa, watu wanakaa na kuanza kufanya renegotiation, lakini kila kitu nadhani katika klabu yetu, ndio maana umetuona tuko kimya, tunafanya vitu vyetu taratibu kama taasisi ambayo ni kubwa, ambayo inaangaliwa Tanzania.
Sawa, kutoka kwenye department yako, kama kuna taarifa kwenda kwa wanayanga ambao pengine sisi hatukuigusia na ungependa kimsingi iweze kuwafikia kwa namna yoyote ile?
Kwamba tunajiandaa vizuri na ligi kuu, lakini pia kombe la FA. Nakumbuka tulikuwa tunataka kufanya draw ya kombe la FA, lakini ikawa imeahirishwa. Kwa hiyo ninawaomba sana wanachama wapenzi wa Yanga, pale ambapo ni draw itakapofanyika, waiunge timu yao, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo tuna focus sana katika kuchukua ubingwa FA, lakini pia kuangalia katika ligi. Ligi bado haijaisha hii, kwa hiyo tunahitaji support kubwa sana katika ligi kuhakikisha kwamba tunatoa ushindani wa hali ya juu, tunachukua pointi kila mechi na lolote linaweza likatokea.
Kwenye ligi mnadhani bado mna nafasi hiyo? Kwa nini msielekeze akili yenu sasa kwenye kombe la FA ambapo inaonekana nafasi mnayo endapo mkashinda mchezo wenu wa robo fainali na baadaye nusu fainali?
Ndio utofauti wa klabu kubwa na klabu ya kawaida. Yanga haiwezi kusema kwamba siwezi mimi kama mkurugenzi wa mashindano niseme jamani, na salimu amri kwenye ligi kuu naelekeza huku. Yanga inapambana kila siku na focus yetu kubwa ni ligi kuu, FA. Kwa hiyo kwenye ligi kuu mshindi bado hajatajwa mpaka siku ambapo mshindi atasemwa kwamba mtu fulani ndo ameshinda ligi kuu, ndo hapo ambapo tutakaposalimu amri. Lakini kama klabu ya Yanga sisi tutaendelea kupambana, tutaendelea kuchukua pointi 3 kuhakikisha kwamba tunashinda, tunashikamata nafasi ya kwanza au ya pili, lakini ya kwanza ndio lengo.
Thabiti Kandoro huyo ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano kutoka kwenye kikosi ama kutokea Young Africans ambaye amesikika na mambo mazuri ambayo ameweza kuyazungumza, kubwa zaidi likiwa ni kuhusiana na masuala ya usajili. Ameweza kufafanua ama kuweza kuweka vizuri na kuweka sawa kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa Young Africans wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kupokea vifaa vizuri, kwa maana ya wachezaji wengine ambao watawasajili, kwa sababu ni miongoni mwa kipaumbele ambacho kipo Young Africans, na kamati ya mashindano kazi yake ni hiyo, kuweza kuhakikisha kwamba wapo nyota ambao watakuja kuwa na makali, lakini pia kuweza kuisaidia Young Africans kwenye mashindano mbalimbali ambayo watakuwa wakicheza. Huku kocha mkuu Lucky Eymael ambaye amekuwa akisisitiza kwamba kuna umuhimu sana wa kikosi chake kuwa na makali ya kuweza kushindana na timu zote za hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwa ni Azam ama ikiwa ni Simba au Namungo, Coastal Union na timu zote ambazo zina shiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Eymael ambaye alinukuliwa na kusema kuwa timu zote za ndani ya ligi kuu bara zinaleta ushindani, jambo ambalo linamfanya afikirie namna gani mpya itakayompa matokeo mazuri kwenye michezo baada ya ligi itakapokuwa imeweza kurejea ama ligi kuu ya Tanzania bara itakapokuwa imerudi. Na alivyoanza kuinoa Young Africans kwenye michezo yake miwili ambayo ni sana dakika 180, aliambulia kichapo ambako alianza kufungwa na Kagera Sugar mabao 3-0, kisha akapokea kichapo cha bao 1-0, tena bao ambalo walijifunga wao wenyewe kwenye mchezo waliocheza na Azam Football Club. Hiyo ni michezo ambayo ni ya kumbukumbu kwa Lucky Eymael wakati amekabidhiwa majukumu ya kuweza kuinoa Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa alivyotua mitaa ya Twiga na Jangwani. Wamekuwepo nyota kadhaa ambao wanatajwa ama wanahusishwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu mpya ya kuweza kupambana katika msimu mpya ujao, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo kama itapata tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ama katika michuano ya kimataifa, basi kuwepo na watu ambao watakuwa na klasi, tunasema kwamba level ya upambanaji, kwa maana ya timu ambazo pia watakuwa wakikutana nazo. Lentians Lusajo pia ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa ama anahusishwa kuweza kujiunga na Young Africans, lakini pia yupo nyota kutokea Nkana Football Club ambaye pia Anatajwa kwamba anataka kuweza kupata changamoto mpya na Tanzania imekuwa ni chaguo lake namba moja, lakini pia huku Young Africans ndio imekuwa ikihusishwa kwa sababu ndio inaonekana na uhitaji wa wachezaji. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike hapa. Ni nani pengine ungetamani kuweza kumuona akivalia uzi wa njano na kijani kwa msimu mpya ujao? Andika maoni yako hapa, ni muhimu, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Heshima na asante kwa watu wote wengi ambao wameendelea kuweza kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kama tayari ulishakwisha kusubscribe, manake tayari ulishakwisha kuwa mwanafamilia, lakini kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo rasmi utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, tukutane wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali.
Kila kitu kipo kwenye plan tayari. Kiukweli halisi ni kwamba kama ulikuwa unafanya scouting, scouting inatakiwa ianze kabla hata ya dirisha dogo. Kwa baada ya dirisha dogo pale scouting inatakiwa iendelee. Na ni is a very normal thing katika vilabu ambavyo vinaangalia future. Kwa na sisi ni the same kwamba kuna department ya ufundi, kuna department ya mashindano, hawa wote wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunatimiza yale mambo ambayo tunayataka. Kwa hiyo vitu kama issue kama scouting either ni ya ndani ama ni ya nje ilikuwepo na ni kitu ambacho ni mtambuka na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siku ya mwisho ikifika kwamba tunafungua jambo fulani ili tuanze labda kwa ajili ya watu wapya, ni mwendelezo tu wa jambo, lakini kila kitu kinaenda vizuri. Hilo ni la department ya sheria, lakini sisi kama vilabu unajua lazima tufuate kanuni na sheria za TFF lakini pia na FIFA kuhusiana na masuala ya transfer na release of players. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye plan. Kama kuta